Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Ya Sayyidi ya Rasulullah, ju'ilat hayatuka lizzamani rabi'a wa masha bashiruka fil anami mudi'a. Allahu akbar hina bashara qaila ba'atha al-ilahu ila al-anami shafi'a. Kullu an-nasi tulad thumma tafna wa wahduka anta miladu al-hayati. Kullu an-nasi tudhkaru thumma tunsa wa dhikruka anta baqin fi salati. Turaddiduhu al-ma'adhin kulla waqtin fayamlidu bilqulubi ila al-mamati. Ahbab Rasulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kutokana na wakati sitoweza kutanguliza kuzungumza mashehe wote walioko hapa, isipokuwa nikimtambulisha mmoja yatosha kwamba nimekamilisha mashehe wote walioko hapa, naye ni shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid bin Alhadi Umar, yuko hapa, na inshallah naomba Mwenyezi Mungu kwa dua zao aniafikie kwa yale machache inshallah nitakayozungumza. Wakati nilipokuwa ninaingia katika hadhara hii ya Mtume Muhammad, ndugu yetu Hassan Mtulila alikuwa akisoma Qur'an, ilikuwa ni Suratul Furqan. Kama sikosei, kuna aya ya 61 aliyoisoma, tabaraka alladhi nazzala, ile aya sema tabaraka alladhi ja'ala fis samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Sasa ukiichukua aya hii ya Al-Furqan ya 61 kisha nenda katika Suratul Ahzab aya ya 45 mpaka 46, Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume Muhammad, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Utakapozichukua aya hizi ukaweza kuzitambua kisawasawa na ukazifahamu, hakika utajua ya kwamba Mtume Muhammad ni zaidi ya mwezi na jua. Tabaraka alladhi ja'ala fi samai buruja, ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amejalia katika mbingu kuna nyota, wajaala fiha, na akajalia katika hiyo mbingu sirajan, kuna jua, wa qamaran munira, na kuna mwezi. Kwa maana Mwenyezi Mungu katika alivyoviumba katika mbingu kuna mwezi, kuna nyota na kuna jua. Mwenyezi Mungu kututhibitishia sisi na kutuonyesha sharafu ya Mtume Muhammad, akatuambia ya ayuhan nabiyyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, inna arsalnaka shahida, hakika sisi tumekutumiliza wewe uwe ni shahidi. Shahida, inna arsalnaka shahida wa mubashira wa nadhira. Tukisema tafsiri shahida wa mubashira wa nadhira wa da'iya ni darasa, lakini nukta yangu ninayoitaka hapa, mwisho wa hii aya Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad, wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira, fajamaa baina alwasfaini, amezikusanya sifa mbili.
Sirajan munira, sifa ya jua, sifa ya mwezi, amesifiwa Mtume Muhammad. Leo hapa sisi twamfurahikia Mtume. Kwa mujibu wa wanazuoni, vikao kama hivi huteremka malaika. Wanazuoni wanatuambia idha kanat almalaika tatanazzalu fi lailati nuzuli alqurani wa inda tilawati alqurani famadha tatanazzalu almalaika ala unasin yajtami'una liyahtafilu biman nazala alayhi alquran. Ikiwa malaika waliteremka usiku ambao ndani yake imeteremshwa nini? Qurani. Ikiwa malaika, narudia tena, waliteremka usiku ambao umeteremshwa Qurani, watatanazzalu inda tilawati Qurani, Qurani inaposoma wanateremka. Sasa kuna suala linaulizwa, je, usiku au sehemu au mkusanyiko wa watu wakamtaja huyo aliyeteremshwa Qurani? Maana yake ni kwamba malaika wanateremka katika vikao kama hivi.
Sallu ala nabi.
Kesho kuamkia Jumatatu ndiyo siku alizaliwa Mtume, na mwaka wa huu 2024 ni bahati kubwa sana kwamba thani ashara Rabiul Awwal yaumul ithnaini, zote zimeingiana, zote zimeingiana sawa sawa. Tarehe 12 Rabiul Awwal, siku ya Jumatatu kubaina alfajiri. Kesho kuamkia siku ya Jumatatu ni siku kubwa sana kwetu sisi ummati Muhammad. Kwa wale watakaoweza siku ya Jumatatu wafunge, kwa wale ambao kwamba hawataweza kufunga, fanya kitu chochote ambacho ni cha kheri kwa kufurahikia Mtume Muhammad. Ni siku kubwa kwetu sisi Waislamu. Siku aliozaliwa Mtume ni siku kubwa sana, kwa sababu huyu bwana tuliyemkusanyikia hapa, lao kama si yeye tusingekuwa Waislamu, tusingemjua Mwenyezi Mungu, tusingezijua ibada namna ya kutekeleza. Yote haya tumeyajua kwa sababu yake yeye Mtume Muhammad. Sasa nizungumze sana, ingawa nina mengi ya kuzungumza, lakini khairul kalami ma qalla wa dalla. Lakini pia kabla ya kukaa kwangu, nachukua nafasi hii kumpongeza swahiba yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu Ustadh Masoud Adam. Hakika amefanya kazi kubwa sana. Aliyelala ilibidi amke, na ambaye kwamba yuko hapa mawazo yake yalikuwa kwingine, aliyarudisha mawazo yake kwenye katika hadhara ya Mtume Muhammad. Amefurahisha na ameamsha watu, watu wamefurahi, na hii ndio yatakikana sisi tujaribu kupongezana. Tatizo letu sisi, mtu akiwa hai hakumpongezi, usubiri mpaka siku ya kufa. Ndio matatizo yetu sisi. Mtu anapokuwa yuko hai humpi ile haki yake, kumpa na sifa yake, wasubiri mpaka siku ya kufa. Marehemu mashallah, marhumu ilikuwa hivi, marhumu ilikuwa hivi. Tupongezane katika mambo ya kheri, tuhimizane katika mambo ya kheri, tuombeane dua katika mambo ya kheri. Inshallah, kwa baraka ya jalsa kama hii ya kheri, tumwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inna nuqaddimu ilayka jahada nabii karim, tumtegemeza Mtume kwa wewe ya Rabb, utusamehe madhambi yetu, tutekelezee haja zetu, tusamehe dhambi zetu, waponye wagonjwa wetu, warahamu maiti zetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu